Oh yes, bwana, lile tangazo la msemaji ama semaji linaendelea kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na hili ni swala zima la Haji Manara. Sijajua ana project gani ama kuna kitu gani kipi ambacho amedhamiria kuja kukitangaza. Mpaka hivi sasa watu wengi hawafahamu, labda kama watakuwepo baadhi watakuwa wanajua ni kitu gani huyu bwana anakwenda kukitangaza au anakwenda kukifanya, ikiwa imebakia siku moja tu kuelekea kwenye hilo tukio ambalo nafikiri yes tutakwenda kuliona siku rasmi ikifika baada ya leo, manake kesho tutakuwa tunaweza kuona nini ambacho kilikuwa kimepangwa kufanyika. Bwana, karibu sana kama bado hujajiunga na sisi. Hii ni MTV Mashesha TV, the brand of East Africa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Yes, hapa utapata habari zote za mchezo, siasa, kijamii, udaku, entertainment zote utazipata kupitia hapa. Bonyeza subscribe alafu bonyeza alama kengele kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram amekumbushia tena semaji one day to go. Yes, anasema ni kesho bana, ni Bugatti Day, semaji kuu, semaji mwenye jina langu Bongo. Anasema kwa nini nilianzisha neno semaji, ilikuwaje? Ilikuwaje? Nani wa kwanza kuniita hivyo? Ilikuwa mwaka gani na tukio gani lilisababisha hivyo? Unajua neno semaji ni title iliyosajiliwa rasmi. Tumia hilo neno uende jela, maana pesa ya kulipa huna. Halafu wambea wa kibongo mmeshindwa kufungua hii kodi, wengine anaoa tena, oh, wengine anafunguliwa, oh, anaacha mpira. Kwa dada yangu wa LA kaambiwa na launch bar ya Manara TV. Wa kwanza kufungua hii code na ikafunguka, itamwalika home to party kidogo. Nikiwaambia bongo ni wambea wazinaa tu nielewe ba ndugu. Ila msijali, kesho sio mbali. Semaji. Yes, kwanza anasema neno semaji limesajiliwa, kwa hivyo yeyote ambaye anaitumia anaweza kuingia kwenye mkono wa sheria. Ikumbukwe tu Ahmed Ali pia naye ni semaji la CAF, semaji la African Football League. Unaona bana. Kwa hivyo yes, kumekuwa na hiyo ni kama dongo fulani hivi kwenda upande wa pili. Wengine wamekuwa wakihusisha Haji Manara anarudi Simba, kila mmoja amekuwa kija na taarifa zake ambazo sio rasmi, hakuna ambaye anafahamu, lakini wanachojaribu ni kuhisi ama kugesi wanasema, ili kusudi kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Yes, comment za wadau, huyu anasemaje? Anasema mbona ina trend sana hii. Okay. Anasema sio mbea wazinaa, sema ushukuru Mungu una watu sahihi hawajataka kukusaliti kaka. Unaona bana. So huyu jamaa anasema nini? Comment ndefu sana. Okay, sawa. Huyu anasema rasmi Manara unarudi Msimbazi, hongera sana. Semaji unapewa ubalozi bwana. Semaji Ahmed Ali, umesikia? Yes, anasema semaji ni Ali Kamwe, wewe mhamasishaji, yani ni kitaa mpiga debe. Haji Manara, nenda kachukue cheo chako CCM. Okay, sawa. Anasema Simba tunakuhitaji tena, kwani bilioni shingapi? Anasema ndo tuchambe. Anasema unazindua kitabu unakwenda Wasafi bana. Anasema acha tusubiri bana, tumechoka kuotea otea. Anasema ngoja nijaribu kaka, unaenda serikalini bana, kuwa msemaji wa wasemaji. Anasema bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote. Okay, sawa. Anasema semaji ni moja tu, Manara kwa herufi kubwa, akibisha waulize mkono una vidole vingapi. Bora sasa, maana kelele za kuhusika makolo zimepungua, kisa jambo la El Bugatti brother. Anasema all the best role model, na kukubali sana kaka Haji Manara. Anasema toa mvi na mba. Okay, sawa. Tangazo la biashara hilo kulipia. Anasema unakwenda kuwa msemaji wa kampuni kubwa hapa nchini, kodi hiyo hapo. Anasema we wait katika tasnia Bongo Movie, new character katika Jua Kali, Haji Manara. Okay, anasema Bugatti, semaji la dunia, semaji la serikali, semaji la timu gani? Semaji ni mmoja tu wa AFL. Anasema semaji words za Erisa, hii ni kwa wale tuliosomea Cuba, ndio tunazifungua hizi kodi. Anasemaji msemaji mkuu wa serikali, umefungua Manara TV kwa Azam Media. Naona bana. Anasema fumanizi la wasanii wa WCB jana. Okay. Anasema nahisi kesho ni taarifa ya kuwa msemaji wa taifa, hakuna kingine. Hongera sana.
Msemaji wa Taifa Stars Haji Manara anasema unahamia kwenye tamthilia Jua Kali. Hizo ni comment. Huyu anasema ni huyu anasema semaji wa Wasafi TV. Huyu anasema adhabu itaisha kesho. Yes, anasema unaenda kuzindua Manara TV Tower. Okay, huyu anasema kesho itakuwa siku maalum, inawezekana ukawa live kwenye moja ya chombo cha habari. Okay, comment ni nyingi sana. Anasema semaji lenye zinaa zake mjini. Anasema unaenda kuwa msemaji. Okay, bana. Anasema kwa hiyo kuwa semaji na semaji la kafu, semaji la masemaji haujui. Naona isije kuwa unaoa, maana we naye mambo. Anasema itakuwa unaoa yule uliyekuwa naye juzi kwenye shughuli ya utambulisho wa D-Voice. Yes, anasema unaenda kuteuliwa kuwa msemaji msaidizi wa serikali. Jamaa kwa kupromote jambo lake liko vizuri, na hiyo ndio maana ya branding. Kama unakubaliana na mimi, gonga like na unfollow. Bana, hizo ni comment tu kutoka kwa watu mbalimbali. Anasema msemaji mkuu wa serikali, mtu bingwa kabisa, hakuna wa kuvaa viatu vyako bongo hii. Anasema Bugatti Sport Launch. Anasema hii mbona imekuwa ghafla sana, semaji umefunguliwa kifungo na TFF, kipindi kipya hicho kinazinduliwa kesho. Anasema nishafungua kodi hiyo WCB Wasafi. Yes. Anasema unakwenda kusajiliwa rasmi Wasafi TV au radio. Anasema kesho utakuwa unafungua redio yako rasmi, kwa hiyo kesho utakuwa unazindua na kuwasha rasmi frequency. Yes, hayo ni maoni tu, kila mmoja amekuwa akijaribu kuguess kile ambacho kitakwenda kutokea siku ya kesho. Bana, asante sana. Kama bado huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kila ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa. Bwana, familia yetu inazidi kukua kila siku. Hivi sasa tunakaribia tunafikia watu takriban 100,000 na ushenzi hivi. Kwa hivyo familia inazidi kuongezeka, familia inazidi kukua kila siku kwa sababu tu yes, mmeweza kutuamini, kutupa dhamana kubwa tuweze kuwatumikia kwa kuwapasha habari mbalimbali zikiwemo habari za kisiasa, habari za kijamii, kimichezo, lakini pia udaku, muziki na vitu kama hivyo, na habari zingine zote ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Zote sisi tunazisogeza kwako ili kusudi uweze kufahamu zaidi yale mengi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanatokea kutokea hapa. Asante, uwe na wakati mwema na uendelee kutusupporti. Usisahau kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki kwamba MTV Tanzania, Masheshe TV, we are live na tuko tayari kukutumikia kwa kukupasha habari mbalimbali kutokea hapa.